God imeenda sana.
Shukrani sana mzee.
Lakini mtaani wanasema kwamba ilikuwaje mpaka kuanza kutenga kale ka sample kwenye ngoma kati inaanza kale ka saxophone nini kama ngoma fulani ya Burna Boy hivi, ilikuwaje ile studio?
Yeah, ujue cha kwanza mziki ni about inspiration. Hakuna mtu anaweza kufanya kitu pasipokuwa inspired. Yaani mziki vyote vitu tunavyofanya tumevikuta, hakuna kitu kipya kwenye mziki. Tukiongelea mfano swala la kusample kitu cha nani Burna Boy, tumesample melody yake, ila sisi tumetumia katika chombo cha mziki. Sisi tumepiga saxophone. Sio, umeelewa? Ni kuwa inspired na kitu alichokifanya. Umeona bana? Na hicho ni kitu, ni moja ya nguzo ya mziki kwenye kutengeneza mziki, hiyo ni nguzo mojawapo ambayo hata yeye Burna Boy anaitumia mara nyingi. Mfano, Burna Boy ashaye kusample nyimbo ya Dully Sykes nakumbuka. Nachokiona mapenzi na madem kila nikikatiza wananiita handsome, ni mfano wa sisi tulivyoweza kusample kitu chake. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kwenye mziki sample.
Lakini watu wanasema kwamba kama ni sampling inabidi iwe kuanzia miaka 50 hivi mpaka 40 huko juu. Haukuhisi kama inaweza ikaleta shida yoyote?
Hiyo miaka 50 mpaka 40 tunaongelea ni kusample wimbo mzima. Yaani tuseme kila kitu kilichopigwa kwenye beats kingekuwa kinafanana na ile ya Burna Boy. Umeona eh. Kwa iko hivyo.
Hey.
Na haya masuala ya sampling haileti shida labda kwenye copyright na au wasanii ambao mna sample kazi zao?
Na before yote inabidi uangalie hicho kitu. Kwa hiyo kwa sisi haikuleta shida ya copyright wala nini.
Kwa mpaka leo hakuna mtu yote aliwacheki kuhusiana na hiyo issue.
Hakuna shida yoyote. Kwa sababu tulichokifanya sio kibaya. Na nzuri zaidi ni kwamba tumetengeneza kitu bora zaidi. Kwa hiyo maana yake tumeweza kuitengeneza legacy ya Burna Boy kuendelea kuwa nyimbo yake nzuri na ya kwetu nzuri. Ila in case tungetoa nyimbo yetu ingekuwa mbaya, tungekuwa tuna umaana wa kusample.
Okay.
Yeah.
Kuna namna inaonekana labda ukisample ngoma za msanii wa nchi fulani kama Nigeria, inaonekana kama Bongo hatuna creativity. Yaani labda tumeishiwa hivi, labda waelimishe wale ambao wana fikra hizo.
First of all ni tunaangalia sana soko liko wapi. Ukiangalia hata wa Nigeria na wenyewe wanaongoza sana kwa kusample pengine kuliko hata Bongo. Ukiangalia hata album za Burna Boy karibia zote nyimbo zake ni sample. Sio, umeelewa? Kwa sample ni kitu cha kawaida sana kwenye mziki toka enzi hizo za kina Pac, za kina Biggie, enzi za kina, yani za wasanii wengi wa nyuma huko. Yani hiyo kitu ipo. Yeah.
Kwa macho wajaribu kusema ni kwamba hata Diamond pia akiendelea kusample ngoma za Nigeria pia watu wasidoubt kuhusiana na hiyo issue.
Yeah, afu mbaya zaidi ni kwamba akisample anaua zaidi na wimbo wake unakuwa una take labda unachukua labda nafasi kubwa katika chat tofauti tofauti za nje za huko Nigeria na sehemu zingine. Kwa hiyo ni nzuri, yani ni namna gani tunaweza kuifanya tu game yetu ikakua basi. Cha msingi kuangalia ni hicho.
Okay. Okay, Bando ni msanii ambaye kwa sasa amekuja na style yake binafsi na amepokelewa vizuri kwenye game.
Sure.
Kuna mambo ambayo yapo kwenye game mpaka sasa. Kuna utimu, kuna swala la timu hii, timu ile ambayo inaendelea kwenye game. Na kuna baadhi ya watu ambao wanadai kuwa na timu inafanya mziki wetu uzidi kwenda mbali zaidi.
Sasa
Unakubaliana na hilo?
na position mbili hapo naweza nikasimama. Naweza nikasimama na ndio na hapana kwa sababu ya kitu kimoja. Kwenye ndio naweza nikakubaliana na kitu kimoja. Unajua saa zote ili ufanikiwe unahitaji marafiki, lakini ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui. Kwa hiyo inapokuwa upo kwenye competition lazima utapambana ili uwe mshindi kuliko mtu ambaye unashindana naye. Si umeelewa? Kwa hiyo team pia sometimes unaleta chachu ya maendeleo ya game na sometimes unarudisha nyuma kwa sababu ya umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Si umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia mfano watu wengi wanachukuliaga utimu mpaka kwenye vitu ambavyo havitaki kuleta utimu. Tunaweza kukuta labda kuna timu Kiba, timu Diamond, timu Sikonde, timu Bando, timu nani. Lakini inapokuja kwenye swala la kupambania kitu cha taifa, yani in case labda Alikiba anashiriki tuzo ya nje, kuna mtu kwa sababu ni timu Diamond aweze kumpigia kura Alikiba. Na kati hicho kitu anaenda kuwakilisha kwa taifa zima, sio kwa timu Diamond wala kwa timu Alikiba. Sio umeelewa? Kwa hiyo inaua game na inakuza game. Sio umeelewa? Na hatujui tufanyaje sasa hapo ili tuue utimu au tuendeleze utimu, kwa sababu vyote vina faida na hasara.
Safi. Bando bana, jana BASATA wametambulisha kwamba kutakuwa tuna TMA kwa mara nyingine tena, usio bana. Nataka kusikia kauli yako kutoka hapa sasa hivi.
Kanuni na kila kitu zimewekwa kwa sababu ya kutokiuka, yani kutengeneza ubinadamu, yani kutengeneza ule utu. Unajua hizi kanuni za usiue, usizini, usifanyaje zimewekwa, sheria zimewekwa ili kumtengenezea mtu hofu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wake au kukua hofu katika jamii, yani visitokee vitu ambavyo vinaweza vikawa vinavuka human rights. Sio, umeelewa? Tukiongelea kwa Dula upande wake huu, sio kila sheria ya Mwenyezi Mungu unaweza ukaifuatisha. Na ukiangalia pia kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Naomba Tuongee, kama umepata fursa ya kusikia, ni wimbo ambao uko deep Sana katika masuala ya dini, si umeelewa? Moja ya kitu ambacho nakizungumza ni swala la hizi sheria za Mungu. Kuna watu ambao wamezifuata sana lakini wamefariki kwa maskini na wametesa familia. Maanake kuitesa familia ukiwa na mikono na miguu ni dhambi pia, usisahau hicho. Si umeelewa? Sasa kuipambania familia, sasa kipindi ambacho naipambania familia huku unavunja amri za Mwenyezi Mungu pia ni dhambi. Tushike lipi? Kuna vitu vingine hatuwezi kuvifanya. Kwa hiyo naamini hata Mungu hawezi kutuchoma moto kwa dhambi ambayo iko nje ya mipaka yetu.
Swali langu la mwisho bana, mshauri chochote Lukamba anasema kwamba hawezi kudate na mwanamke ambaye hana pesa.
Yeah.
Yeye ni mwanaume handsome, kwa hiyo lazima ulipe posho kumpata.
Yeah.
Namwambia nini?
Atafute mchele. Mtu pekee ambaye analingia uzuri wake ni mwanamke tu, na hii imeandikwa hata kwenye vitabu vya dini, mwanaume atakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. Kwa hiyo kama anataka kuzaa kwa uchungu ni sawa, lakini by the way imeandikwa inabidi ule kwa jasho na kula kwa macho ni chaguo lako. Kwa hiyo Lukamba bana, yeye tunaita kujiuza. Basi kama ameamua kujiuza jiuze tu, sasa tuna baya.
Hongera kwanza, umefanya kazi nzuri, lakini mimi na swali moja kwako.
Naam.
Rayvanny amekuwa mtu ambaye anasupport haswa watu ambao wanafanya vizuri kwa huo muda, kama alivyofanya kwa Dayo, amini kwa
Yeah. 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 Yeah.
Dayo pia, yes. Kwako nadhani ile tofauti ambayo unaizungumza kwamba kuweka sana na nini ndio imesababisha asiitie verse kwenye ngoma yako ya Sir God.
Siwezi kusema kwa hivyo kwa sababu ya kitu kimoja. Hata angekuja nataka remix tusingefanya kabisa, kwa sababu ya kitu kimoja.
Kwa nini?
Mimi siangaliagi mtu kwa sababu tu ana jina tuweze kufanya naye kazi. No, naangaliaga je, hii kazi watu wataenda kuipokea kwa ukubwa huo, na ni mtu ambaye ana fit kwenye hicho kitu. Kwa kama hafiti, hata angekuwa ni nani tusingeweza kufanya. Na by the way, remix ya Sir God tayari ipo na nimefanya na msanii mkubwa sana East Africa, na nafikiri ni moja ya wimbo ambao utaenda kupendwa East Africa nzima kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tunaona kwenye chat za Kenya ni wimbo ambao unafanya vizuri, uko trending kote YouTube, Boomplay. Tukiangalia kwenye chat za Bongo hivyo hivyo, kwenye chat za Uganda kadhalika na Rwanda. Kwa hiyo ni wimbo ambao tayari ushajitosheleza kuwa mkubwa. Maana yake tunahitaji kufanya international collab, tutaki kufanya collaboration za ndani. Na pia ni mtu ambaye tumezoea kumuona katika collab nyingi sana, na pengine inawezekana anazifanya for own interest, kwa sababu tunaangalia hata hizo collaboration anazofanya na watu kwamba anawasaidia, zinakaa kwenye akaunti yake, manake zinamsaidia yeye. Umeelewa? Sio zinamkuza msanii. Tumeona ya Dayo, tumeona ya Mavokali kadhalika. Kwa hiyo ni hivyo.
Mimi nafikiria, sijui wewe labda utapingana na mimi, kuwa anafanya hivyo kwa nyimbo yafikie labda kwa watu wengi, lakini kipato kinachopatikana anakupa chote. Unadhani kama hiyo pia ni kitu sahihi?
Siamini kama ana roho hiyo. Mimi nimekaa naye by the way, namjua nje ndani Rayvanny ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo namuelewa, simuelewa. Kwa nini asingeacha kwa Dayo tu aka keep kupush? Kwa sababu anapopush kwa Dayo itamsaidia Dayo pia kuendelea kupata subscribers wengi, ambayo itamsaidia kwenye muendelezo wake wa ngoma anapoendelea kutoa ngoma. Sio hivyo jamani? Lakini ikitokea akawa ana push kwake, maana hata Dayo ile nguvu yake ndogo inabidi aiwekeze kwa Blaza. Sio umeelewa? Na anachokitaka yeye Dayo sio kuendelea kupata mchele kupitia wimbo huo mmoja. Nyimbo nyingi ambazo atakuwa zije zitoke baada ya hapo. Kuna maisha baada ya huu mwaka. Sio umeelewa? Na mimi kuna maisha baada ya Sir God. Hayo maisha yanaendaje? Kwa sababu katika maisha yake ya mbele hatakuwa na Rayvanny tena.
Yes.
Yeah.
Ni tumalizie kwenye hili. Kwa namna ambavyo wewe umekaa pale muda, mimi niliyokutana nao kaniambia umesaini pale.
Na.
Unafikiria kama isingekuwa yeye kukuweka hivyo, huenda hizi Sir God zilikuwa ziko nyingi sana mtaani unafanya.
Sure.
Unahisi hiyo inaweza kuwa ni sahihi?
Naamini hivyo kwa sababu ya kitu kimoja. Unajua kwa watu wanaonijua mimi ni kwamba sijawahi kubahatisha katika utoaji wa wimbo. Sema tu inakuja labda inaweza kukuta na feli katika baada ya wimbo kuutoa, unakuta sina nguvu ile ya kupush zaidi. Lakini kiukweli ni kwamba nyimbo zangu zote ukipata time ya kusikiliza hauwezi ukairuka kwenye playlist zako, utaisikiliza always. Ukiangalia Sir God nashangaa kuna watu wanakuja kuniona kama mimi ndo msanii mpya yani. Ila mtu akirudi kwenye mafaili ya nyuma anakuuliza tena huu wimbo umetoa lini, huu labda This Time Tomorrow umetoa lini, labda hii Naomba Tuongee Mento umetoa lini? Kwa sababu nyimbo zangu mimi always huwa na target kuhit, na target wimbo wangu lazima utaenda kusikilizwa kwa vizazi na vizazi. Haiwezi kuwa nyimbo ambayo inaishia mwaka huu tu kusikiliza. Hata Sir God ukiangalia ni future song, yani utaisikiliza hata miaka ya 2030 40 huko. Kwa sababu mimi ni rapper always na base katika kuelimisha jamii, kukosoa, kuburudisha na kuifanya jamii ijifunze kupitia mimi hata kwa vizazi ambavyo vinakuja nyuma. Yeah.
Wewe umetoka kanda ya Ziwa kama sikosea.
Yeah.
Wapo wasanii ambao ni wakubwa wakiwemo wakina Fid Q, Jankila na wengineo wengi.
Hatuoni kushikana, yani amshikana, yani so hatuoni ukaribu wenu.
Shikamano.
Mshikamano, na mmekuwa mkitengana kwa maana wewe ulikuwa na uwezo wa kushikwa, una uandishi mzuri, unafanya vizuri sana kwenye kuandika.
Yeah, sure. Sure.
Unahisi changamoto iko wapi kwa wasanii wa kanda ya Ziwa?
Hii changamoto imeanza kwa brothers, na ubaya zaidi ni kwamba mimi kwa bro wote unaoongelea ambao wametoka kanda ziwa, hakuna hata mmoja ambaye sijawahi kumgongea mlango. Labda anaweza kawa na sababu akasema mbona hajawahi kuniambia kama anataka collaboration na mimi. Hakuna hata mmoja ambaye sijawahi kumgongea mlango mimi. Wote nishawahi kuwagongea milango, lakini ni watu ambao wanaishia kukupa maneno tu. Lakini ukiona umefika sehemu kwa sababu zako mwenyewe wanajifanya ndo wanakupushi, na wakati umeshafika sehemu ambayo ulitakiwa kufika. Umeona bana? Hii niseme tu wito kwa brother wote wanaotoka kanda ya ziwa, sio tu Fid Q, sio Young Killer. Hii ni jukumu lao wao kutusupport sisi, kwa sababu tunapokuwa wengi, wasemaga gari moja haitoshi kuunda msafara. Tunapozidi kuwa wengi, maana yake ukanda wetu unazidi kuwakilishwa vyema. Umeona? Tunaona watu wa kaskazini kwa kina Joh Makini kule, ukiangalia wako wengi sana kwenye industry. Tunaona watu wa Kigoma wote wako wengi kwenye industry, na hii ni kwa sababu ya umoja na upendo ule. Na huu moyo bana, mtu apandikizwi, ni moyo mwenyewe anaamua kuwa nao, usimuelewa. Tukiangalia brothers wengi wanaotoka kanda ziwa hawana nafasi ya watu ambao wamewahi kuwasupport kwenye game na kufikia mafanikio. Umeona? Kwa hiyo ni kipengele kingine hicho.
New generation sasa yuko Mwanza, uko Rapture yuko pale, uko wewe kwenye mapu na Manengo pia kama sikosei, na watu kama Alex Osembo, yes.
Yeah. Yeah. Manengo Nacha out. Yeah.
Mmeonaje sasa kuiondoa ile kwamba maana ule tuwe na umoja sisi? Pia sijaona collab zenu. Kuna hii changamoto pia inatokea wapi au mnaendeleza ambao kaka zenu walikuwa wanayafanya?
Kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba wasanii wengi wa kanda ya ziwa wanatoka wakiwa wanafanya rap, na moja ya kitu kibaya sana kinachopandikizwa kwenye rap ni watu wanaitafasiri rap kama ni chuki, au rap ni sehemu ambayo lazima kila mtu ajigambe na kila mtu ajione ni bora kuliko mwenzie. Lakini mi huwa naivunja hii. Mimi hamna hata mmoja kati yao ambaye sina ngoma naye. Si Rasco ukiongelea, Manengo kadhalika, ukiangalia mtu kama Rapture ni mtu ambaye tayari tushafanya project na soon nafikiri itatoka. Ni kwa sababu mimi sipendi sana kuweka matabaka yale watu kuyaona kwamba hao mbona hawajafanya ngoma au aje, si umeelewa? Mimi naamini uwezo wao na wapenda wote, na nafikiri ni watu ambao wanafanya vizuri na kama wanawakilisha ukanda, mimi na respect. Yeah.
Yeah. Asante sana.
Sisi tunakushukuru sana mzee.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.